Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya FARDC na Wazalendo wachukua Nyabibwe njia panda kuingilia Minova. Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapata ushindi wa kidiplomasia dhidi ya Rwanda. Burundi yasema hatutakubali mauaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, karibu sana, ikiwa ni tarehe 3 za mwezi wa pili 2025 ambako huko unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asimu Baguma kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rajab Papi Afrika Kusini, Akis Kandeze kutoka UK na Feza pia kutoka UK, mkiwa mnasikiliza Baraka1 TV saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko Kivu ya Kusini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wachukua Nyabibwe njia panda kuingilia Minova. Vita inazidi kupamba moto tarafani Kalehe jimboni Kivu ya Kusini kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC Wazalendo dhidi ya magaidi wa M23 na jeshi la Rwanda RDF. Mapigano hayo yalifanyika eneo la Mukwiza tarafani Kalehe jimboni Kivu ya Kusini ambako FARDC Wazalendo walifanyikiwa kuchukua Mukwiza, Nyabibwe na kumrudisha nyuma adui mpaka kando kando ya Minova. Minova imezingirwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo kwa lengo la mashambulizi zaidi. Katika vita hiyo, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ilitangaza kifo cha Kanali Rugabisha Alexi alifia kwenye uwanja wa vita. Upande mwingine, wazalendo wa mkoani Maniema waungana ili kupambana dhidi ya uvamizi wa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa wanawasaidia M23 na Alliance Fleuve Congo. Hii ni Baraka1 TV.
Mzalendo mkubwa wa Kongo atusaidie na vitu vya kupigania kusudi hii mzozo tuishe. Mimi nilipigana na regime ya Kabila, bana niacha niko mzima, mimi Mandevu niko mzima. Kwetu ku province ya Manyema, kwetu kuna misitu, kwetu kuna pori, hakuna desert. Na kama biko nacheza kule ni sababu ni desert. Hapana, huku kwetu tuna madawa, tuna uchawi, kila kitu tuko nakyo huku, na nguvu iko mingi zaidi. Na ni kwa maana nitabambia muwe na nidhamu, muwe na discipline. Ukakosa discipline utajitembelea kiolela, na kesho utafikia unaenda beba majeshi yenyewe itasaidia taifa, unaenda kuipana sawa vile inapana ile kule Goma. Ndio kwa maana nitabambia tuliitwa Kinshasa, mie nilirepresente province mzima ya Manyema, si mashemo, nasema mbele yenu na mbele ya kila mtu. Mie Mandevu nilirepresente province ya Manyema, mie mwenyewe nilimuingiza mule ndani kwa ile mkutano. Ni General Kisubi, ni Murega Wapangi alinirepresente mule ndani, na pesa ilitoka mule niligabulia kila watu bakaipokea. Na ni kwa maana nitaita naanza kumualika Mando iko Lubutu, kutarafa ya Lubutu ni mu province ya Manyema. Kiwise iko mutarafa ya Kasongo hapo ni mu province ya Manyema. Kabala Selemani iko mutarafa ya Kabambare iko Salama bila hapo. Mambo yetu ya ndani tuiache. Mambo yetu ya ndani tuiache. Mambo ya ndani tuiache, tupambane na adui wa nje.
Baada ya kupambana na adui ya nje, vingine vyote vitakuwa nyuma. Na ni kwa maana nilisema nikutane na mwe, nibapashe na nibaambie, njoo shida inanileta kwenu na nibapashe na nibaambie. Mnafuata? Muko tayari kupigana na Rwanda? Muko tayari kupigana na Rwanda? Haya basi, ilikuwa machache ile, yengine viongozi wenu watawaambia, ila kwangu njoo ilikuwa mada ile ya kuwaambia kusudi kila mtu akuwe tayari. Tunasikiana? Haya basi.
Historia. Astore. Ebembe masango ongo. Ebembe masali wananga isi manayo. Kama kama kama. Ebembe masango ongo. Ebembe masali wananga isi manayo.
Historia. History. Fatshi pesa banduki tosije mukanda tokota Rwanda tobare bango. Fatshi pesa banduki tosije mukanda tokota Rwanda tobare bango. Sinye mukanda tokota Rwanda tobare bango. Sinye mukanda tokota Rwanda tobare bango.
Ninyi ni viongozi eh? Hii jeshi yote iko hapa.
Pesa manduki tokota Rwanda tobare bango.
Si uliona mavideo ya Goma eh? Buko bakaptire bashika majeshi kubatia mugari banaenda Rwanda, hatujui batabaua wala hatujui batabaponya, inakuwa mambo yao na zamiri yao. Ndio maana discipline kwa soda. Hakuna gundi mbaya hata moya, so kiongozi ndio anakuwa mubaya. Jukumu yenu mwe bote na ubaya na uzuri yenu yote, mimi ndio niko naichukua. Sasa kwa kifupi nikuwaambia hivi, mfundishi jeshi yenu kuwa na discipline. Hapana kutembea bontaba. Juza unatembea kule unaenda leta maneno, unaenda fanya kitu fulani, ile haina vizuri. Ndio maana nitawaambia kuelekea wewe viongozi, mfundishe jeshi yenu discipline. Haya, yenu ili kidogo. Songa.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kusini, namwona Jacques Bahati kutoka Columbia na Missouri USA, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, Kiza Salum, Mashaka Ayamba kutoka Akron Ohio USA, wakiwa pamoja na Baraka1 TV. Na tuingie moja kwa moja ndani ya jiji la Kinshasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapata ushindi wa kidiplomasia dhidi ya Rwanda. Vita inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kwa mara nyingine sio siri tena, jeshi la Rwanda ndiyo linaonekana kuwapa nguvu kubwa magaidi wa M23 na kuzidisha mashambulizi zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na uwepo wa jeshi la Rwanda nchini DRC kumefanya Kongo kuungwa mkono ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Kuungwa mkono kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa kumefanya baadhi ya nchi wanachama kuitaka Rwanda kuondosha majeshi wake haraka iwezekanavyo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wabunge mbalimbali ndani ya bunge la Umoja wa Ulaya wamelitaka bunge hilo kusitisha mara moja msaada wa euro milioni 20 ambayo hutolewa kuliimarisha jeshi la Rwanda la mauaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Corneille Nangaa ambaye yuko mstari wa mbele huku akijidai wale ambao yuko nao sio Wanyarwanda bali ni Wakongomani, wakati Umoja wa Mataifa wasisitiza kwamba jeshi la Rwanda ndilo linalozidi kufanya mashambulizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Corneille Nangaa ana mipango gani na je, atafanikiwa kweli kuweza kufika Kinshasa? Hawa hapa baadhi ya wabunge wakililaumu jeshi la Rwanda kuendelea kufanya mashambulizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuomba kusitishwa kwa mipango yote ya usaidizi nchini Rwanda. Hii ni Baraka1 TV.
En Europe, aux États-Unis, les voix commencent à s'élever, hein. Les gens commencent à avoir honte de ce qui se passe. Mieux vaut tard que jamais. Il y a des gens qui, pour nous asservir, nous rendre esclaves, ont utilisé certains de nôtres. Mais est-ce que c'est pas une autre époque? Il faut encore qu'aujourd'hui, les Européens qui trouvent qu'il y a trop d'Africains, ils peuvent crever. Les Européens qui sont en train de faire des coupes budgétaires dans leurs prévisions de budget dans tous les pays. Les Européens qui sont en train de prendre des mesures drastiques contre l'immigration. Mais ces Européens trouvent que leurs problèmes à eux, ils peuvent les résoudre en donnant des armes aux uns pour qu'ils battent les autres. Et puis, comme ça, ils vont nous exploiter. Que le sang a assez coulé. Eh bien, assez, s'il vous plaît. C'est suffisant, ceux qui sont morts là. Surtout qu'ils sont morts pour rien. Que nos problèmes, on peut les résoudre autrement. Je vous souhaite de revenir sur le bon chemin. N'acceptez pas d'être un arbre qui cache la forêt.
Mais Marc, comment est-ce possible qu'un pays relativement petit comme le Rwanda est capable de déstabiliser de manière si durable le Congo qui est beaucoup plus grand? Ce n'est pas qu'une question entre Congo et Rwanda, c'est que le Rwanda reçoit le soutien de l'Occident, des États-Unis, mais aussi de l'Europe. Chaque année, l'Union européenne offre par exemple des dizaines de millions d'aides à l'armée rwandaise. La Pologne a même promis toutes les armes, toutes les technologies militaires dont le régime aurait besoin. Et dans le cadre du programme Global Gateway, l'Europe a promis des investissements de 900 millions au Rwanda. Et cerise sur le gâteau, en février 2024, l'Union européenne a signé un protocole d'accord privilégié sur les matières premières avec le Rwanda. Et cela tandis que nous savons que le Rwanda va voler des matières premières au Congo.
Si l'Union européenne était si attachée à l'éthique, elle arrêterait d'être le receleur du pillage qu'effectue le Rwanda à l'égard de la République démocratique du Congo, parce que le Rwanda pille les matières premières qui sont souvent rares d'ailleurs, qui appartiennent aux Congolais et les revendent à l'Union européenne depuis février 2024. Et l'Union européenne ferme les yeux sur ce pillage. Vous croyez que c'est très moral, ça?
Il n'y a pas que la loi du plus fort. Alors comment on doit répliquer? Par la force? Non, par le droit. Les criminels de guerre doivent être poursuivis, ils doivent être capturés et jugés. Les frontières doivent être respectées. Le Rwanda doit évacuer le Congo, où il n'a rien à faire.
Naam, huko nasikiliza Baraka1 TV kutoka USA Indiana, Hasani Ramadhan Elisha kutoka Kenya, Emmanuel Mwangombe Ilunga Mustafa kutoka Madagascar. Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Kinshasa, moja kwa moja tunajielekeza nchini Burundi ambako Warundi wanasema hatutokubali mauaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hali jinsi inavyoonekana, nchi ya Burundi iko tayari kuzuia kusonga mbele kwa jeshi la Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mkoani Kivu ya Kusini, baada ya magaidi hao kuliteka jiji la Goma. Burundi ina kila sababu na ina ulazima wa kupambana na jeshi la Rwanda ili lisiendelee kujitanua zaidi, haswa mkoani Kivu ya Kusini, kwa hofu ya kuanguka kwa Kivu ya Kusini kutawafanya Wanyarwanda kuwaingiza Red Tabara na kuendelea kuwapa silaha ili kuangusha utawala wa CNDD-FDD. Kutokana na hali hiyo, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema hawatokaa mikono chini bali watapambana ili kuzuia hilo lisitokee.
Ça continue comme ça, la guerre risque d'être généralisée dans la région. Parce que le peuple ne peut pas se laisser faire. Si le Rwanda continue à faire des conquêtes dans le territoire et dans notre pays, je sais qu'il va arriver même au Burundi. Parce qu'il est en train d'entretenir des jeunes réfugiés. Il les arme. Maintenant, il est en train de les aguerrir dans la guerre du Congo. Un jour, il veut venir au Burundi. Nous n'allons pas accepter, la guerre sera généralisée. Nous savons son plan. C'est qu'il est en train de préparer quelque chose contre le Burundi. Et heureusement, les Burundais sont avertis. Si la communauté internationale le laisse faire, en tout cas, ici au Burundi, on ne va pas se laisser faire. J'appelle encore une fois la communauté internationale à prendre cela au sérieux. Nous avons une menace dans la région. Ce n'est pas le Burundi seulement. La Tanzanie, l'Ouganda, le Kenya, c'est à toute la région, c'est une menace. Si l'Est du Congo n'a pas la paix, la région n'a pas de paix. Ne pensez pas que c'est le Burundi seulement qui éprouve une menace. Les Sud-Africains sont en train de souffrir à l'Est du Congo. Est-ce que vraiment, vous voyez où se trouve l'Afrique du Sud? Mais l'insécurité à l'Est du Congo a des conséquences sur l'Afrique du Sud. N'est-ce pas, monsieur l'ambassadeur? Donc, c'est au point de vue sécuritaire, seulement nous avons cette menace à l'Est du Congo. Si vous laissez les choses se détériorer comme ils sont, sachez très bien que les conséquences seront néfastes. Et chaque pays va se débrouiller lui-même. Mais vraiment, moi, j'ai un plan que j'avais proposé à la région. Je sais que si ce plan était respecté, on serait en paix. Parce que vous savez, si le Rwanda justifie sa présence par la présence des FDLR, est-ce que ce n'est pas une question qui peut être résolue pacifiquement? Sacrifier le peuple congolais, tuer des millions de gens.
Upande mwingine, raia wanajulisha viongozi eneo la Ruzizi, Kamanyola kuelekea Kamembe, mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, uwepo wa vikosi vya RDF vinavyojaribu kuvuka ili kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakitumia maboti yenye kujazwa upepo. Mkuu wa tarafa ya Kalehe awataka raia wema kuwasaidia FARDC na wazalendo, kuitaka serikali pia kuongeza nguvu ili kumwondoa adui anayepatikana tarafani Kalehe, jimboni Kivu ya Kusini.
Alerte, alerte, alerte. Na front kuna M23 azali komata na nzela ya Kanembe, Kamembe, Kamembe na likolo kuna na Kamembe. Na ba hors-bord na bango balingi batia na mai, bakita bakende kolanda nzela ya Ruzizi, bakende kose déployer nzela ya Ruzizi. Alerte, alerte, alerte. Ba M23 bango wana baza ko avancer na Kamembe, na likolo kuna na Kamembe, na nord ya Kamembe. Bakamata ba hors-bord bazinisa ngo na batia na mai, babanda koya na nzela ya mai bakende na Ruzizi. Alerte, alerte, alerte. Voilà, c'est ça. Tozali le 2 janvier 2025 na ngonga ya 13h30. Débordement, alerte. M23 azali kobimela na likolo kuna ya Kamembe, likolo ya Kamembe na ba hors-bord na bango balingi batia na mai, bakita Ruzizi, bazwa mai Ruzizi, Ruzizi. Alerte.
Wababa wa mama wa Sud Kivu, wakuu viongozi serikali hapa Kalehe, nakuja mimi administrateur ya territoire kuomba mjie majeshi wetu kwa msaada, maji, biscuit na kila chochote kinaweza kuwasaidia. Naona tunaendelea kuishi kimya, inazidi hapa. Population imeenda kuenda huko na kule, wamekimbia wamoja kwenda kwa kuogopa, sababu hali haiko nzuri zaidi. Watu wamekuwa wengi ndani ya mavisanga ya kule Ishovu, Mabula, sijue ngambo ya huku nani ishi iko na kadhalika. Kuna wengine wana ngali na baki kidogo kidogo kando kando hapa kutoka njia Kasheke kuendelea hapa ngambo ya Chibanja na Munanira. Population yote ishatoka kote ya huko ngambo ya Nyabibwe. Hasa majeshi wetu ambao wanadumu katika nafasi ya mapambano kule, Juu na chini, wanapigana kila saa na kila dakika. Kwa kweli wanao lazima msaada wetu, viongozi kiserikali, société civile na population, muwaji majeshi wetu na misaada ya chakula, misaada ya maji, misaada ya chochote hicho. Watafurahi wakiona population iko na wajia. Tuone camion natoka Bukavu, camion mbili tatu, waletee maji, biskuit na chochote hiyo, watajisikia kuwa wanashindikizwa. Lakini tumewachilia wao wenyewe, iko sawa vile vitu iko mzuri. Hali sio nzuri Kalehe, tusaidiane. Wakuu viongozi kwenye ngazi zote, musikie hii kilio yangu hapa Kalehe. Population iko pale, wengine wanalia, kuna magumu ya kupata misaada ya chakula, lakini kwa sasa hali ya usalama sio bora, kwa kuwa hao wafadhili wananiambia wangefika, lakini eske hali ya usalama iko nzuri zaidi. Sasa ingekuwa mzuri zaidi tufunze namna, tujifunze namna ya kusaidia wandugu wanaokimbia kimbia huko na kule, na zaidi majeshi wetu ambao wanajiandaa asubuhi na magharibi, nao kila siku tunasumulia, wananionyesha namna ni kujiandaa, kila mtu namna naweza, ili tuangalie namna ya kupiganisha. Tusivyofanya vile itakuwa mbaya zaidi. Hapana mambo ya discours kila siku kuma radio, tujie majeshi wetu misaada ya maji na kadhalika, watajisikia kuchungiwa na ukingwa. Population yetu ya Sud Kivu tuwe makini na tupiganishe pamoja. Pakale, mimi ni administrateur territoire Maître Thomas Bakinga, asante.
Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huku unasikiliza matangazo yetu. Sasa tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo unahitajika kuweza kuungana na Baraka1 TV kwa lengo la kuwasaidia wazalendo. Chochote kile ambacho unaona kwamba kinaweza kufaa, basi wasiliana na B1 TV. Namba zetu ziko hizo hapo chini ya screen yako, unaweza ukazitumia namba hizo kwa ajili ya kuendelea kuwasiliana na Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Tukutane pia wakati mwingine majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Saa 12 tunakuwa tunawaleteni maoni mbalimbali ya watazamaji wetu kokote ambako wanakuwa wako wanatusikiliza baada ya habari zetu za asubuhi za saa 6 na za saa 9. Maoni yanawajieni kutokana na hali ambayo iko inaendelea nchini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Wakili Kabonga.